Good
Yup.
evening.
Hizi ni gani mumeweka?
Muhimu, muhimu. What's your
You have decided that today.
Mi nakuonanga every time umeweka msichana katikati like you guys this year.
Imagine. Le itabidi.
Hey.
Hii mwaka.
Itabidi.
Hey!
This is the year ladies.
Munipe kitu ya kujipepeta hata mumesa.
How is the feeling? How is the feeling?
Hey!
This is the year ladies we dominate.
Hey.
Kidogo kidogo tukamia mekitoka, tunataka kudiscuss mambo ya ladies.
Ebu, move kidogo. It's a ladies' day out.
But we don't do that.
Hey.
Yes, hatuwezi.
We'll be nice people.
Ay, kwa ninashukuru.
Hatuwezi.
Hey, ona hadi Lara smile.
No.
Hey, professor. Sijaiona meno ikifanya hivi hadi ya Christmas.
Umefurahi eh? Professor J, hiyo story fasting ikisha unatupeleka lunch kwa sababu ya kukubali ukae na ladies kwa set.
Wewe unajua hapa ndio inakuanga mahali nimewekewa mtego. Saa hii niko na deni ya kina Laura Nell na David King ya nyama 16.
Sasa si ndio hii. Ndio hii sasa lipa,
Nyama
Aya, sasa ongeza yangu kwa bill.
ongeza hii kwa hiyo bill.
kwa bill. Wewe unajua ukikuja tunaanza na yako.
Yes. Of course.
Hey, professor, kina nani ndio umekaa na wao kila siku?
Of course.
Tafadhali tuanzie hapo. Kina nani ndio unashindana na wao karibu kila siku? Wait, wait, wait.
Kitu kama hiyo.
Surely.
Surely.
Nyama ni kitu ya kuongelelea watu wakiwa fasting.
Oh, hata niko allergic.
Sawa.
Niko allergic.
Sasa
I'm reducing on my proteins.
tuache nini because with ladies. Ukipata mahali kuna ladies wawili tunaweza ongea like yes, and I'm the visitor na hawajanikaribisha, so nitajikaribisha na niwakaribishe pia.
Relax, relax. Bado tulikuwa na list of inaitwa honorary.
Si nini?
Yes. Kulikuwa na ile tunaitanga protocol.
Tulikuwa tushatengeneza this speech.
Oh.
Unaona tulikuwa tumedraft.
For real. Okay, sawa.
But sasa na wewe kama mgeni naye ashajikaribisha kusema nimeingia, nimewasili.
So ni relax kama mgeni. Mtajua nimewasili.
Anyway, karibu sana.
Karibu sana.
Oh my goodness.
Tunaona umevalia nguo ya
Oh.
You stop.
Generation C.
Hey.
You don't have to.
Sawa.
You don't have to.
Tumewachana kusema.
Yeah. I'm honored to be here as well.
Tumekukaribisha lakini
Yes, and you're welcome, guys.
how is the feeling? How is the feeling?
Very, very good feeling.
You feel young, young?
Kusimamia David King. Lakini notes zenye nimepewa na David King. Sijui kama nitaweza kudeliver.
Ni muhimu.
Welcome,
Itabidi.
David.
welcome to the club. Utoke kwa teens sasa umeingia kwa youth.
Okay.
Yaani ulikuwa teens? Oh my goodness.
Sasa si ndo nashangaa huyu ashaanza kuchoma na hata kipindi haijaanza.
Hebu tuombe tu before.
So anza tu, anza tu, omba. We continue.
Wacha tushukuru.
Yeah.
Our dear Heavenly Father, we are grateful because there is no one like you, King of Glory.
Yes.
Thank you, Lord, because when you call your people, you always have an agenda. And this evening you have called us to this show, those that are at home to watch, because you have an agenda for them, and us who are seated in this studio, because you have an agenda for us, oh God.
Yes. Yes.
How we pray that every purpose that you purposed, oh God, my God, it shall not be thwarted, as per your word that says that no word that cometh from your mouth goes back in vain, O God. We release ourselves to you for the glory and honor of your name. We do pray and believe.
Amen.
Amen,
Yaani
Amen.
amen, amen.
umetumia thwarted.
Thwarted.
Do you remember the last time you had that word?
Thwarted.
Omera, I will thwart you. Mwalimu akikwambia amesimama kwa mlango ya staff room.
Hey. Surely.
Ina depend.
Eh?
Nyinyi wawili mnaweza relate kwa sababu wewe kwanza tukianza kuongelea mambo yako it's special.
Eh. Eh.
It's a special case.
So it's a special case.
Eh.
Si yako tutachana, at least ya Mikey ni understandable.
Ni zote tu. Ina lie both sides, you know.
See, I am not understanding you.
Yes, that's the whole point.
Me, my name is Laura Nell. Me, my name is Laura Nell.
Okay.
They call me Professor Mikey Mikey, the only man with a double nomenclature, the most beautiful man in Africa. You can also call me yours faithfully, the brother, aka the boy with the best. Hey.
Yes.
Hujamuuliza besi inatoka wapi?
Hata nimeachana nayo.
Hey.
I remember.
Umesikia jina refu.
By the time unamaliza introduction pale za usha rest, usha, but he's the boy with the bass.
Hey.
So yeah.
Sio base ya sauti.
Whatever, bora ni
Base.
Base ni mahali maboys tunakujanga kudiscuss the future.
Imagine.
Mwache tu nitoke show niende. Yaani hiyo ndo amekuanga akisema all this time.
Imagine. All this time, that is what it meant. Na bado kuna majina zingine.
Sawa, jina we
Wana
Unataka kuongezea?
Sawa, jina langu ni Rachel Kahugu. I'm happy to be here.
Yes.
This is the right show where everything is right. So ukikuja hapa na negative energy, bro, get out.
Bye-bye.
Bye bye.
Na sisters, kwani sisters ya wanangu?
See ya.
Kila mtu siku hizi ni bro, but okay, sis, get out.
Oh. Nasikia mpaka mnaitana dude.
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 I no, you don't do that. Not here.
Hi.
Not here.
Not in this environment, please.
Not in this environment.
Ai, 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 dude,
Ukianza hivyo utakuwa wa kwanza ku get out. Si ndio?
Yes.
nimeshafukuzwa kwa show.
Okay.
Itabidi hapa tunakuwa na we from 6 mpaka 7:30 in the PM, tukiangalia maneno mengi sana from the weekly roundup to at least understand what has been happening in the country this whole week, na pia tuangalie outside the country what has been happening.
To relax. Yep. Yes.
Si ati unaishi tu na hata hujui chenye inafanyika kwa country yako.
Yeah.
So we'll be looking at that before we enter into the topic of discussion.
Yep.
Na prayer and fasting inaelekea kumalizika, na kama uko
Tuko kwenye masaa, usiseme tuko kwenye masaa ya mwisho.
Yeah.
oh, sasa si ni same tu,
Like we
Ni
si ni same
unajua ukisema inaelekea kuma na vile tuko hapo
the same tu.
Si bado tunaelekea kwa finish line, bado hatujafika finish line.
Yeah. Na ndio tunaambiwanga we finish strong.
kabisa
Yeah. So vile mlianza at this time, usiseme sasa ushachoka ati tumalize sasa.
Yes,
Hapana, this is where now we finish strong.
unaongeza energy.
Una re-energize.
kabisa.
Una re-energize. Juu unajua at the end of the game ndo na feelingi ni kama majibu haziko. Like mimi I'm tired.
Nini inafanyika?
Na wale watu ya kufast usiku peke yake.
Yes.
Safari yenu sasa endeleeni kufast usiku.
Na umepambana na wao this whole month.
Surely.
Unajua
Yes.
Yani
hakuna wiki yenye profesa amekuja hapa na haja mention watu wa kufast
Hey. Without
wa kufast usiku.
usiku.
hey.
As in karibu kwa kila comment yake, na wale wa kufast usiku, na wale wa kufast usiku.
Lazima wacha nikwambie those guys wanaangusha viwango vya fasting.
Kwani?
Ni nani ulipata huko kwa hiyo kikundi?
Ehe. Hiyo lazima ni personal.
Iko one of the boys anakujanga kwa base.
Ama uko na personal experience?
One of the boys anakujanga kwa base. Aki tuko fasting kama maboys sita tunakuanga base ya chama ya 7 guys.
Sasa yenyu inaitwa boy clubs.
It's a boys club. Sasa tunakuja tumeomba. Tuko 7 of us. One of us amekuja hapo na mtura ananukisha. Amebeba karatasi ya mtura na mboshogi. Unajua mboshogi? Mboshogi ni kichwa ya kuku, wametoa ile shingo ndani, alafu hapo ndani wameweka viazi.
Ai.
Ai, hiyo ni ya wapi?
Amenukisha. Tunamuuliza unakula kwa na tuko
Hebu acha nikuulize hiyo, hebu sema tena hiyo mboshogi inaitwa ni
Mboshogi.
Hiyo ni yako profesa, kubali tu.
juu iko na waru. Iko na waru, waru inaingiaje kwa kichwa ya kuku?
Sasa unaona hii shingo ya kuku, unatoa ile na kichwa ndio hii, ndio?
Ndio hii niko, ndio hii shingo niko nayo. Yeah.
Sasa unatoa ile mfupa ya ndani, inabakisha ngozi.
Profesa.
Sasa inakuwa
Profesa, hiyo ulitoa wapi? Uko sure hiyo si personal recipe?
Uko sure si wewe umeinvent?
you guys have not eaten mboshogi.
No, that's a personal recipe.
Ai, hadi iko na waru ndani.
Mboshogi, wacha nikwambie,
Ukimention hiyo msichana wa wewe like
when you eat mboshogi, you will forget about pizza.
Well,
sawa, tuachane na mambo ya Mboshogi because yes, utatuambia next week, next week.
utatuambia hiyo mboshogi tutatoa wapi? Wewe ndo unatupea.
I'm taking you to a treat ya mboshogi.
Lakini wacha ni kwa
Sasa unajua unaongeza tu list.
Eh?
hii
Hiyo
Unaongeza tu list.
list ya profesa hata ishangi.
mboshogi sio expensive. Mboshogi tunaenda tu hapo kwa Mama Otis. Mama Otis, mboshogi ni moja ni 70 bob.
Mama Otis atadili na sisi. Yes.
Ukikula tatu,
Uko sawa?
you start sweating, sweating.
Sasa si at least tukule tu moja.
We'll be waiting, we'll be waiting.
Hey.
Juu hii list yako profesa, hatutaambia watu inakuanga tu list.
Hey.
Kuna watu list almost every single time.
But we'll wait, we'll wait.
We are here with waiting.
We are here to wait. We
Hey.
Na kwa hiyo waiting list tumeona kwamba this week watoto wamerudi.
see how it goes.
Kabisa.
Shule.
Ungeingia kwa bookshop unapata mzazi na a whole list.
Yeah.
Hey.
Kenyans us and last minute.
Hey.
Ndio hata nimetaka kuuliza.
Unaangalia karatasi, ukiangalia vitu zenye amelist ni kama vitu tatu, na ndo ameanza shopping.
Hey.
Unajiambia huyu ndo amalize.
These people. And mi niko na swali.
Sasa mimi ile kitu nilikuwa inanishangaza ni unapata msasi ameandika vitu, ameandika vitu, ameandika vitu na bado akifika nyumbani, yeye ndiye aliandika. Akifika nyumbani, kwa nini haukuandika socks? Mzazi ndiye aliandika, lakini ukirudi nyumbani yeye ndiye anakutolea.
Mbona hukuandika socks inahitajika?
Kwa nini hukuwa
But unajua hii shida yote inakuanga tu shida moja ya Wakenya, last minute rush.
Last minute.
Mi sijui mbona bookshops zimekuwa open the whole time. Hakuna siku alifunga ati kwa sababu exactly.
Hadi tumefungua shule January mwisho mwisho, lakini bado hatuna enough time.
Hakuna mahali ilifungwa ati kwa sababu shule hazifunguliwi kesho.
Guy.
Zilikuwa open all along.
Yes.
Lakini the last minute, Kenyans, ni wapi mlienda mkafungiwa mkaambiwa msijaribu kutoka kwa nyumba before last minute?
Amujui?
Lakini unajua ni kama Wakenya tu.
Because I don't get it.
Amujui?
Like the last minute ndio mtu una realize umeenda mpaka shule, hauna vifunguo za box kwa sababu umeanza kupack hiyo asubuhi.
Hey. Imagine. Viatu haitoshi mtoto.
Viatu, like parents.
Unajua mnaongea ni kama nyinyi sio wazazi, na mimi naonanga wewe kwanza nimesha kuona ukipeleka watoto shule.
Professor, professor, professor kindly. Ni nini?
Nimeona umeshika watoto.
Ni nini? Unajua ni muhimu ku carry your duties.
Ah.
But sisi
First
Vile
wote,
duties.
inafaa, vile
ngoja, sisi wote kwa
Deputy
inafaa.
sababu si, ndio hata sisi we are, sasa sisi wengine we are
parents. Senior deputy parents.
senior deputy parent.
Sisi kama junior deputy parents kidogo
You know, wacha
Bora ni deputy
tumepambana.
nikuambie, you know that you know that hii pesa yenye ya January inakuanga ya kulipa bills za December.
parent. That is where we draw the line. Hey.
Sasa hii yenye hata unaonanga tukirudisha nayo watoto shule inatokanga kama mbinguni kama mana.
And
Nobody knows where we get, hakuna.
hiyo ndo shida because parents wanatakana kuwa wamejipanga is from December. Usitumie pesa yote kwa watoto time ya Christmas, alafu by the time inafika siku ya kurudi shule hakuna pesa ya kurudisha watu
Yes.
Tutakula turkey na tuweke pesa.
shule. Si ndio vile inafaa?
Turkey.
Because where you a parent if utakula pesa yote kwa turkey na mtoto anatakana kurudi shule.
Unajua inabidi ufikirie hapo, ujiplan vizuri. Planning is very important.
It's up to you to plan.
And it's a new year.
Yes.
Tupe tu hiyo macho, lakini we jua tu. Once you become a parent, kuna mzazi mwenye ananiangalia akisema, huyu akiwa in my shoe, hebu acha akuwe anaongea venye anaongea.
Hey. Lazima ucheze kama wewe. You'll understand.
Unajua,
You'll understand.
Ati start saving early. Anasema, start saving early for who?
Na mtoto saa hizi wanaitisha gari ya 41,000.
Ulisikia wapi? Kwani wewe nawe unapea mtoto kila kitu anataka?
Hey. Surely.
I like
Mtoto anaitisha baiskeli ya 25,000.
Akisema hii unampea.
and talking about bills.
Hiyo hapo nilijua lazima utashika.
Talking about bills.
Yes.
Tell us.
Tuongelee kwanza mambo ya KPLC.
We.
Hey.
Yeah.
Muliona hiyo? Mimi nashindwa tu. Hii stima na mafuta. Sababu iko kwa hiyo list ya nini niliona mpaka sijui petroleum, sijui forex.
Same was up.
Kwa token kwa forex.
Zinapelekana tu.
Where?
Yeah.
Unalipia forex kwa token.
Kwa
Sinakwambia hapo ndo penye maisha imefika.
hizi vitu ziko related na ndio maana tunasema December usitumie pesa yote kwa chakula because as you take students kwenda shule Januari, lazima utalipa bills, lazima utalipa stima, lazima utanunua petrol, lazima utaweka gari mafuta, lazima utalipia maji.
Kumbuka unabaki na wengine wa kukula. True. Umesahau maji.
So as a parent, this is me advising you.
Hey, kuna mzazi
Hey.
Yeah.
mwenye anaangalia nyumbani anasema we
Anaangalia
Umesahau salon. Wewe unajua
lazima like
guy.
kama uko na mtoto msichana.
Hey.
Hey, watu ya watoto wasichana ninawahurumia sana.
Ati oh makucha.
Hatukwangi expensive sana. Lakini
Rudia hiyo statement.
we
Unajua, wacha nikwambie this
Rudia hiyo statement. Niko correct.
hey.
week and I know on Wednesday I found Kaugu and one Rachel and one Faith Mwema discussing how we girls are expensive.
Wewe, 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 before. Ah.
Rach and Faye, could you tell us more?
Hey.
Faith Mwema, kuja tafadhali we deal with Mikey.
Hey.
Because it's okay, ladies are
Hey.
But it's true, it's expensive.
expensive, but sasa tutafanya nini? Mwende msikie vibaya huko.
Lazima nywele,
Hey.
Mwende msikie vibaya huko.
lazima nywele. Wacha nikwambie, every month kuna pesa ya nywele.
Hey. Yes. Yes.
Exactly.
Ndio hii mwezi inaisha, makucha
Hey.
Kuna pesa ya nails.
inahitaji refill.
Yes. Hey.
Na si ya mkono peke yake, kuna hadi ya mguu.
Ah ah. Hey.
Alafu nguo, kuna venye unafikanga kwa kabati, hizo nguo zenye umekuwa ukinunua all this time, kuna venye
Makeup.
See.
hazikaangi vizuri, pesa ikishaingia,
Hey. Yes.
Yes.
kuna venye mfuko inakwambia hii
Ah, hiyo nguo ya last
We need.
nguo hii imetembea sana.
month. Ah ah.
Na hata haijatembea sana, imeenda kama siku mbili tu hivi.
Eh. Eh.
Nakwambia
But pesa ikiingia ni kama
Watu wameona hii nguo sana.
badilisha.
Eh.
hata wardrobe inakwanga tu ikishout.
Hebu change me.
Hatuna manguo, change
Eh.
Change.
wardrobe.
Eh.
It's
Yani
Kiatu unapita hivi kwa town unasikia kiatu ikikupigia.
empty. Na ni ukweli inaita.
they call you literally, zinakwanga zikikuita.
Hey!
I'm telling you, ukipata, there's a time Kamita hata alikuwa anasema when you don't have money unasikianga ni kama chakula zote kwa stage, kwa bakery,
Zinanukia. Zote zinakufikia.
Eh.
kwa supermarket, ni kama zote zinakuita. But pesa ikiingia hazikuitangi.
Hey.
Eh.
But now the opposite. Pesa ikiingia nguo zote zinakaanga fitting kwa boutique, viatu zote zinakuita.
Rachel, hujaijiona umepata tu 1000 kwa M-Pesa. That's it. Hapo ndo unaona you are a millionaire.
Yeah.
Leo nilikuwa na feel kukula nini?
Eh.
Na ni 1000 tu.
Mm.
Sembuse ikiwa
Eh.
Yeah.
10,000.
Eh.
Lakini tunaambiwanga when you get 1,000 shillings you get 1,000 si problems. How do you call them?
Eh.
Sasa ndo bills zinakuja nyingi.
mahitaji, let me just use Kiswahili, mahitaji 1000 ukipata 1000 shillings.
Yes.
But when you have 10 shillings, aki ya nani? Hiyo 10 shillings itatosha.
Hapo. True.
Itatosha transport, itatosha supper, itatosha bills. What you have is what you use.
That's
Sasa wacheni niwaambie, ukipata 1000
But
true.
inaanza kusikia hizo mashida, na ikipata 100,000 si utaenda UK?
Very fast.
Without thinking.
100,000.
Asubuhi mapema.
Mbio.
Unajua saa hizi kwanza wamefanya ati visa process ya kwenda peke
Ni 3 weeks. 3
3 weeks.
chake.
weeks.
3 weeks.
Na hata mjamaliza story ya stima. Mmeniachanisha na stima na venye nilikuwa nafikiria mtatuanga hapo vizuri.
Oh. Yeah.
Oh.
So stima kidogo kidogo kuna petition imepelekwa because of but unajua kila kitu inaongezeka.
Hii, aki wasipitishe.
So kila kitu ikiongezeka pia, that's the whole point.
Hakuna venye wanaweza balance tu hizo vitu zote. Yes.
But unajua ni wapi ndo nilisikia that at this point we shouldn't start complaining about the bills. We should look for more ways to increase the income.
Oh.
Simuulize boy child vile tuna survive.
Ah. Ebu tuambie.
Unaingia kwa nyumba, unawasha stima, unaona kitanda. Unazima stima, unaruka kutoka kwa mlango.
Ai, hiyo yenyu.
Ria, ta!
Sasa upiki.
You land ati kupika, ulishakula kwa hoteli.
Sasa sio umetumia pesa nyingi huko, we ni mdosi.
Hey, soft life.
No.
Ah, ah, we ni mdosi
No.
We ni mdosi.
hapo, hakuna kitu unatuambia.
Si umesikia mboshogi ni ngapi?
Kama 30, 70.
70 bob. Nikikula mboshogi mbili, nikunywe supu ya 10 bob.
Hiyo ni 140.
Yes.
Wewe acha tukufanyie
140 ni pesa nyingi.
Eh?
hesabu yako.
Eh.
Kila siku ukule 140. Acha tufanye tu ya siku moja, ukule 140.
Eh. Yes. Na supu ya 10 bob.
Nakumbuka hiyo ni supper.
Na so hiyo ni 150.
150.
Na hiyo ni supper peke yake.
No, that is one meal you have taken for three. Like hiyo imebeba breakfast, lunch, supper.
Breakfast, lunch, supper.
Oh, so ikifika lunch time unainama, lunch inapita.
No, lunch time tuko lunch hour, tunagusa maombi.
Hey.
Okay.
Sasa hiyo ni 150.
Tuna we are
Sawa, let's talk about hiyo supper peke yake, si ndio? Umetumia fare ama umekimbia hadi home?
Saa hizo si
Ama umekanyaga ndizi ikakufikisha
nilingojea taksi ya
Ukateleza hadi nyumbani.
ukaslide?
Loranel, nimengojea taksi ya Loranel. Saa hizo nimepatia Loranel story jioni.
Sikia sasa.
Saa hujawahi nipata
Sikia.
Nice.
jioni nikipea Loranel story msito msito.
Nice.
Wapi si unakuanga na Mwema huko radio?
Ehe. Si ndo nashangaa wewe hivyo ndio umerukwa sasa.
Surely. Mwema.
You have been jumped.
Oh my goodness.
You have been jumped.
Just like that.
Eh?
So saa hizo ninatakanga kudandia ngoa, saa zingine ni yeye, saa zingine ni Faith Mwema.
Hey.
Ehe.
So taksi ikikuja, ninamwambia twende nikikwambianga hiyo story.
Mimi yangu nikupate.
Sijamaliza.
Eh?
Yangu nikupate now that I know.
Ushajua
We kwanza
Now that I know.
tactic yake ya kusurvive.
tunatoka safari direction moja.
Now that I know. Nikupate. Eh. So tumemaliza story ya KPLC hapo, story ya stima na hiyo statement.
Sasa na sasa si nimesha kupigia hesabu ya kuanzia chakula, breakfast, lunch, supper imekuliwa na 150 with tumbo sogi na soup moja.
Ai, wewe bado hai make sense.
Bado utasikia tu njaa Maiki.
Eh?
Eh.
Bado tutasikia njaa.
Usiku tu ukisikia njaa, unaamuka
Unajua
Sasa
unakunywa kahawa na maji
na hii meal unaikula saa ngapi?
around saa 3 hapo.
Saa 3 asubuhi na unataka kuniambia the next day bado uko sawa?
Si ndio nakwambia unaikula hiyo saa 3 jioni.
saa 3 jioni.
Oh.
Okay.
Ukifika kwa nyumba unawasha stima, unaona kitanda, nilitandika asubuhi, unazima stima.
Lakini bado. Shwi.
Chwa!
Ndani.
Ndani.
Mnateseka huko nje.
Ukilipa 100 miezi ngapi?
Sasa wewe utakuwa affected na stima.
Niulize mambo ya pasi. Pasi tunakunja hii nguo, unaikunja vizuri, unaiweka katikati ya boksi.
Unajua hivyo ndo tulikuwa tunafanyanga high school.
Sasa sisi tunaifanya saa hii.
Sasa in real time na
Ai.
Ndio maana mnatembea huku ni kama mnapiga kona.
inafanya hivi tu. Rich.
Pasa nguo, acha mambo mingi.
Sasa na kuna mtu sasa alikuwa ananiambia sababu ya rent mahali yeye anaishi.
Yeah.
Eh? Anatokanga ni kama huwezi jua ni kama ametoka kwake. Unafikiria ni kupita, alikuwa anapita juu anatoka ria, ni kama ameruka kwa mlango.
Shui, kama ameenda.
Kwani unaishi? Hapana, nimetoka na huku, ninaenda na huku.
Ametoka mbio.
Hivyo ndio hata the
Ah, all
Ni kujua
place.
right.
kuishi town. Lakini sasa cause walikuwa wanasema whatever is happening is that unaona kama ulikuwa unapata tokens 40 na 1000 itakuwa slashed by half.
Yes.
So 20 for 1,000 bob.
So ni 20. So the point is, kenye ulikuwanga unatumia, kama ulikuwa unatumia 40 bob for a week, utakuwa unatumia 80 shillings
Yeah.
Sasa wacha ni advice boy child.
for a week.
Kuanzia leo
Tupe alternative.
Wewe uko na advice gani?
tuna charge simu kasini. Kuanzia leo Kucharge simu ni kasini.
I hope bosses mnasikia hii mambo.
Tafadhali, sisi hata hatujagree na hii.
Si hatuja-agree.
Yuko peke yake, yuko peke yake.
Ni nini ingine ya stima huko nyumbani?
Hakuna.
Ni simu tu. Sasa kama hadi mnaruka kutoka kwa mlango, what do you expect?
Nothing else.
Ni nini ingine utakuwa nayo ya stima? Hampigi pasi, mnaruka kutoka kwa mlango. Sapa chakula mnakula once na si ati ni time ya fasting hiyo time.
Kama wameingia hata stima.
Na unakula tu once jioni.
Na mko sawa bado.
Mnateseka huku nje. Wa baba.
Hii ni kukua suffering.
Anyway, mna suffer.
Si mtuhurumie, mkubali tuwaoe tu alafu tutalipa mahari baadaye.
Next, hapana, cut, cut, cut. So next topic. You've heard that Kenya is Lee. Like nyi watu mnatakana the whole nation, the whole world should be listening to this. Tunafungua the biggest mall In Africa.
in Africa. Imagine.
Why you saying?
Niwapatie details. Iko na rooms ngapi?
The biggest mall. Ni 3,000 3,500 business rooms.
Ndio hii hapa, 3500. Yes.
Itakuwa na, I think, the biggest hospital.
Two hospitals.
Two hospitals and hata bacha Loranela to break it down.
Acha niwapee.
So itakuwa Eastleigh na itakuwa the biggest mall.
Na nimekuwa tuna hapa.
So yeah.
Nimeipata.
Yes.
Inasema hivi, Africa's largest mall housing 3,500 shops, 3 hospitals, 12 banks,
3 hospitals.
12 banks.
12.
7-star hotel.
Oh yeah, a 7-star hotel.
Imagine.
Unajua watu wamezoea 5 star, 4
Five star.
Hii ni 7 star.
star. So tutakuwa na 7 star.
Na itakuwa Eastleigh.
7 star hotel.
Imagine.
Nauliza aje? Hizo stars zinakuanga wapi?
Zote.
Ndani ya hoteli.
Na service yenye unapeana.
Hey.
Anajua. Like at this point, Mikey,
Uko so sure.
Wacha The reason I'm asking is because pale kwa Mama Otis, hapo kwa Mbosogi, I have never seen any star.
I'm so sure. Okay, inakuanga the services zenye zinakuwa provided kwa hoteli na standard ya hoteli ndio ita determine hoteli ni what star.
Hiyo ni
Kuna kuanga na 3 star, kuna 4 star, kuna 5 star, alafu sasa kuna hiyo yetu 7 star.
5 star. 7 star.
Yes.
Na itakuwa the largest.
The largest.
Kumbuka tena hadi itakuwa na hospitali. So inamaanisha it will also make job opportunities for very many people.
Imagine. Very many people.
Kabisa.
Because kama ni 3,500 shops, inakwambia hapo itakuwa wanasemanga a beehive of activity.
Yes.
Itakuwa so much busy na income itakuwa ina flow. Hadi kuna bank, watu wa bank wamefikiria hapo kabisa.
Alafu Alafu it's a house, it's a mall that has everything under one roof.
Yes.
So it makes everything so easy. Kama unataka bank, iko in the same place.
This will make life easier.
I'm sure kama unataka boutique, the same place.
Hapo.
Iko hapo.
Ukitaka anything, bakery, salon, kinyozi.
Kinyozi. Yes.
Mimi naweza taka kujua iko na how many floors?
Everything under one roof. Yeah.
Sasa mimi ninaweza taka tu wenye wanafanya hiyo show, hiyo mall wanikubalie nifungue kanisa hapo juu, ndio mkuu wao watu yote wa 3500 shops wanakuja lunch hour hapo.
Hapo juu. Acha tuachane na mambo yako Because
Tutaona venye tutafanya hiyo maneno.
Alafu nikuwe Pastor Mikey sasa.
Continue.
Moving on swiftly.
Moving on swiftly.
We are grateful that pia Kenya itakuwa ina host the under 20 rugby games in July.
Nini? Yeah. Yes,
So inamaanisha pia that's another opportunity for Kenya to stand. Unaona venye tuliona the World Cup ikifanyika.
Yeah.
It got so much revenue for the country Qatar.
Yes.
So inasema pia in Kenya rugby ikikuja na ni under 20, hapa inamaanisha tourist attraction itakuja na pia biashara, wafunguke macho.
Yeah. Watu wa biashara. Yes.
Kabisa.
Because that's where now kutakuwa na a lot of job opportunities.
Yes.
Alafu something very beautiful about this, ina empower young people.
Very true.
Because if it's under 20, it means ni the young people wenye wako into rugby, wanapenda ball,
Yes.
Yes.
wanapenda ni nini. And apart from the au wenye watakuwa hapo for rugby, I'm sure they'll come with their friends, they'll come with their families.
Of course.
So, and watakuwa under that.
Aya. Hiyo. So tunarudi tu, wacha tuende kwa break, then we'll be back in a few.
Yes. Yeah.
Hapa leo tuko na very, very many information.
Yeah. Kuna there's something. All right.
Kabisa. Some nice vibe, so you can't afford to miss that
You cannot.
You can't miss that.
MBCI Television.
transforming lives.
Do you desire to attain your divine destiny and serve God's purpose for your life? You can do so by your daily devotionals using inspired materials that has been written prayerfully for the benefit of the body of Christ. Apostle John Kimani William has published the 2023 edition of Nuggets of Destiny. In it, you will find an anchor scripture to guide your path as you spend time with God, a brief sermonette to inspire, teach, encourage, counsel, and rebuke you, suggestion for further reading in line with the message of each day, a prayer bullet to help you pray in the perfect will of God, and a 1-year Bible reading plan to guide you through the Bible in 2023. Get your copy today at Kingdom Seekers Fellowship Gift Shop and at Heaven's Gate Prayer Mountain Gift Shop. You can also call 0722 344 360 to place your order today. If you are in Nairobi and its environs, place your order through 0799 573 310. God bless you.
Believers also shifting from one place to the other. Sometimes it's normal because, number one, their needs. Because some people come to church because of their needs, not literally because of Christ.
Sometimes people shift for the wrong reasons. Somebody commits a sin, the sin is known, and then somebody feels either I'm too big or whatever for me to repent of my sins. And so he shifts and goes to another place.
So in this place now, where you are, you need to understand, just like any other given family, families are not perfect.
If you are in that kind of a denomination that does not preach salvation, quit.
You find there are people who, even when they eat, they don't become, you know, what you call extra. Others, even they don't eat. They only need to be happy, and then they are bumpy. So somehow, if you keep telling people, I like girls who are thin, I can't cut myself half and remain with one half. We don't want to take time to put a foundation to a marriage, yet we want it to last. Marriage is one of the most significant decisions that you should take. You can either have the best time of your life or the worst nightmare. You can be just like a Jezebel, but very beautiful, but very wicked inside. And you've seen people like that.
Ilikuwa na couple ambao eyewitnesses wanasema walikuwa walevi.
So ni Thika Road?
Thika Road.
Okay.
Yes. So ikakuja ikiwa speeding kanigonga. Alafu vile ilinigonga naambiwa nikarushwa some few meters.
Uligongwa ukaenda kama umeingia chini ya gari?
Nilirushwa juu nikaingia chini ya gari.
We.
So nika slide na upande wa right. Yule ambaye ni eyewitness walinichukua, waliniambia hata sikio waliacha hapo chini.
Kaambiwa aligongwa side ya right, brain ikaafektiwa, sikio moja hana.
My name is Frederick Okinyo, the head teacher of Silver Education Center. I want to take this opportunity to thank the Almighty Father for what He has done. It is not because of our making, but it's because of Him. First, I would like to say that the school has registered a mean score of 392.09, and the class was so much disciplined. Their parents were so much cooperative, and the members of staff were also dedicated and committed.
Silver is a good school.
Silver Education Center has been in existence for over 15 years as a well-organized and managed school. Our success has been attributed to outstanding teachers and members of staff, spacious classrooms and building facilities, well-equipped library, 100% CBC implementation, educational field trips, playground where we engage our pupils with core curriculum activities to make an all-rounded pupil. To contact us, call us on 0720 214 630, 0720 214 630. Silver Education Center, building life values.
MBCI Television, transforming lives.
Yes, and welcome to The Right Show.
Yep.
Tunakuwa nawe from 6 till 7:30 in the PM. And remember to talk to us on our number 0721105105 23814 na pia kwenye MBCI TV Facebook page.
Yep.
And we are very happy that you could join us this evening. So make sure una share hii link with your friends, with your family, with your relatives.
Yeah.
Kuja to discuss hapa maneno yenye inafanyika huku nje. Si ndio?
Kabisa. Kwanza mavijana. Ay, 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 this is your
Hey.
Young people.
yeah.
This is your place.
Hii ni this is home.
Even young at heart.
This is home.
Hapa ni base.
By the way, yeah, young at heart, young ears,
Yes.
Eh, kabisa.
kila kitu. If you're young, this is the place to be.
That's true.
Na unajua unasema young at heart kwa sababu yangu.
Yeah. Yeah, lakini it is considering you.
I had to mention Mikey. I had to mention Mikey.
No, no, but now that you've mentioned yourself, Bora, you're young at heart, this is home.
Welcome, young at heart. We accept you.
Sambamba, mkongojo yangu muniwekee mkwajo yangu,
Yes. Yeah, wamesikia.
Hey, iwekwe vizuri.
msiweke mbali.
Yeah. Ukitoka usianguke.
Tukusongeshe karibu.
Nikitoka
Tukukose next week kwa show. Alafu aseme Mikey alianguka kwa stairs.
Ai, na wakisema ati meno pia ni ya kuvaa.
Si ni ukweli?
Ai, simu nisamee sasa.
We, tunatakana kufunga kwa the things that are trending right now.
Kabisa. And talking of young at heart, this week we lost one of the youngest at heart members of our society.
Uh-huh. Yeah.
True.
And by the way, Mimi, I am grateful to the services that he rendered to this nation.
Mm-hmm.
Yeah.
Yes, yes.
Bwana brother, Honorable George, the late Magoha.
Yes.
Na uliniambia alikuwa VC wako. You didn't
He was my VC back when I was at the University of Nairobi.
Mm.
imagine.
Ah, nice.
And I can tell you, kuna watu wengi sana ambayo ilisaidia, including me, hapa kwa change of character.
Mm. Yes. Ah. Eh.
Tulirushanga mawe lakini alitusaidia kubadilika.
Anakuja anaongelesha anaambia relax.
Sasa ndio maana mmebadilika sahii.
Ai, sahizi sijui hata kushika mawe.
Very important. Na ninajua apart from only that kuna watu wengi sana wenye ametouch their lives personally.
Eh, alifanya kazi mzuri. Yes. True.
Kabisa.
Na watu wengi hata sana wametuma text kutuambia what they remember about him.
Yes.
And something enye nilirealize after you told me, CV yake guys ilikuwa na 91 pages.
Eh. Ha! Guys. Guys.
Ships water.
Sips water, sips tea, 91 pages. And
Unajua venye 91
91
that only
ni nyingi.
pages.
says that 91 ni mingi. Hey, zetu ziko na ngapi?
Hadi ilikuwa tunaulizana ni font
Unajua mimi
Ni nini?
ni kubwa ama.
Ni nini?
sitaki kusema nilionanga CV yako.
Ni nini? Unataka kwanza kusoma? Lakini that only means that kazi yenye amefanya ni kubwa sana na amefanya kazi mingi na ametouch the life of a lot, a lot, a lot of people.
Yes. That's true. Mm-hmm.
Kabisa.
I'm sure wewe mwenye una watch lazima kuna vile Magoha, kama mimi nilipitia mkono yake, sitasema wapi because, but you remember.
Ulipitia mkono yake somewhere. Hey, mulipatana mahali.
Yes, you remember I told you.
Najua. Eh.
But the point is ameguza lives za watu wengi sana.
Eh. That's true.
Kabisa.
And I was thinking, now that we've learned mambo yenye kila mtu anasema about him, it's actually true na tunajua it's true.
And yeah. Mm-hmm. Yes. And we've seen it.
Sisi wenye tuko na chance, and we've seen it, sisi wenye tuko na chance, wenye we are alive right now, what are we doing to make sure that when we die, when we exit the world, watu hawatakuwa pale kwa podium wakiambiana vitu tu, wanasema she was a nice lady, she did this and that, just because it's a burial, yet it's something that it's not.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. That's true.
Wacha ni
It's better to talk the truth
very true.
Saizi, eh.
saizi, because most of the time uta realize time ya burial
You me, yes.
Mm.
watu wanakuanga na masifa mingi. Hey, you'll think this person is an angel.
Aya, Rachel, in a few, wacha tutengeneze mic ya Rachel kidogo.
But you know, wacha nikuambie.
Kidogo tu, inafanya ile kakitu.
Ile mambo.
But also the fact that we could have other people standing kama students wenye wanakuja wanasema, through Magoha I was able to now get into school and learn how to be a better person.
Yes.
Juu through him amelipia watoto school fees, ame make sure the transition process imekuwa so fast.
We unasema school fees na hujasema hata ile wakati ilikuwa pale kwa the Ministry of Education. Examination cheating ilienda chini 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 kabisa.
Ilikuwa imepungua. Yenye kuona A ilikuwa unashangaa, na A you can count how many they are.
One, two,
Ilikuwa ina take so much time.
Kabisa.
But he streamlined a lot of things.
Kabisa. But one thing I can assure you is that when you are working, wakati inafanya kazi, people will always know.
Yes.
Na utasasa, by the way, mimi naambiaga watu, saidia sisi kutengeneza eulogy yako rahisi, isi tufanye tukue waongo ukishapita.
Yes. We fanya tu saizi kazi yako. If you're supposed to be a dedicated citizen, do that role.
Yes.
Do it with your heart. Kama una occupy a public position, hiyo ndo ni time ya wewe kuanza kuamka, unafanyia watu kazi yenye unafaa kufanya.
Office.
Si ati hiyo docket yako hata mtu anauliza ati na wewe unafanyanga nini? Unajiuliza hauonangi venye inakuanga busy busy. Usikwe busy body.
Busy kufanya nini?
Let your actions be seen. Let someone feel your impact hapo.
Kabisa.
Na hapo ndio inaletanga the difference between a true leader
And a kiongozi ule wanaitanga kiongozi.
bora kiongozi.
Bora kiongozi.
Kiongozi bora na bora kiongozi.
Unajua kiongozi ni mwenye anapatia watu handouts ndio waone leadership yake.
Next time wamuingize ndani ya ballot.
Kabisa. But a leader without hata bila hiyo handouts
Bado mtajipata mmemuingiza kwenye ballot.
Kabisa.
And it also shows you the importance of you doing your job. Hata kama kila mtu atakuwa na kukashifu akisema na wewe unafanyanga nini? Because most of the time alikuwa na make decisions, tunajiuliza surely was this necessary? Tukapata hadi CBC. Saizi we are transitioning students to the junior secondary.
Imagine.
Na sisi ndo tulikuwa wa kwanza kusema oh CBC. But now we embrace, we are not ready for change. Never.
Kenyans wanatakanga
Si hata Kenyans peke yake. I think it's all over.
Seriously.
Nikikuletea saizi nikwambie Mikey, from now tunabadilisha time.
Hata uko ushago kwenu.
So badala ya wewe kuingia 7 kazi, unaingia 3.
Hiyo tunakosana. Hiyo nayo
Hiyo tutakubaliana kweli hapo.
Wacha tu nikwambie kuna sheria za kazi na I know my rights.
You know your rights.
Wacha tu nikwambie.
Hapo ndo tunaanza empowerment.
Laura must go. Laura must go.
Hapo ndo inaanza.
Kabisa.
But now it shows you the importance of sticking to whatever you believe in. So long as you know you're on the right path and your intentions are clear. Unajua saa zingine you might be having plans that you want to do, but your intentions aren't clear.
Kabisa.
But if they are clear, wewe enda nayo, go with it and ensure umeinvolve watu. Unaona venye yeye alikuwa a friend to students. And you could see the way walikuwa nasema Professor George Magoha did very many things.
Kabisa.
So leo tunataka tu run kwa hiyo line.
Wacha niseme moja. Wacha niseme moja.
Sema.
Nyinyi watu ya Nairobi, I know mshaona UON Towers. UON, Yes, UON Towers Is a product of Magoha.
Ah. You mean?
I can tell you, mimi nilikuwa hapo wakati ilikuwa inaanzishwa.
Nice.
I was at the UON when the UON Towers walianza kujenga.
Yes.
And it was the product ya one Bwana George Magoha
Omore.
Omore. Omore mwenyewe. Kabisa.
Vizuri kusema Omore.
Yes.
Now that you've known, now that you've known umeitafuta.
Ameitafuta.
Hey!
Hey.
Hey!
But clearly we've seen what he's done.
Exactly. Good work, tremendous work.
And that's the most important thing.
Na watu watuambiange majina zao saa 3 watu wakiwa hai.
Sasa wewe tuanze na wewe.
Tusisikiange. No,
Tuanze na wewe.
Tuanze na wewe.
hatutaki kusikia jina ya Rachel hiyo ingine.
Ni nini? Ni nini? Hey.
Rachel, tuanze kusemaga tu mapema.
Hapana.
Tuanze.
Yangu mwachane tu nayo.
Tuanze tu leo.
Mimi naitwa Rachel Kahugu.
Hiyo ya tatu.
Hiyo ingine achaneni na hiyo ingine achaneni nayo.
Hiyo tuachane nayo.
Mimi hata nakuanga tu na hizo mbili.
Hakuna ingine ya tatu.
Yeah, kunayo.
Ngoja, ngoja mama yako akusikia kukujia, akuulize,
I won't lie, kunayo, but Rachel Kahugu.
Bado haijakuja, bado haijakuja, bado haijakuja.
As of now, Rachel Kahugu. Kabla mjichoma. Yes. But the whole point, what we're saying is, as you move, as you step in this life, make sure you're leaving positive footsteps.
All right. Yes.
Kabisa.
Usitoke alafu the next time unatoka. Do you know, kuna mtu in a burial, and it's a true story, but sitasema ni wapi.
Yeah.
They actually said kwa mazishi wakasema, "Ah, huyu mtu, we thank God that he's gone."
Live.
Live.
Seriously.
Yes. So it's very important ukiishi maisha yako unajua you don't just live for yourself, you live for other people.
Yeah.
Make sure that you're doing the right thing at the right time.
Kabisa.
Make sure that kila kitu yenye unafanya, is it doing good to someone else?
Yes.
Ama you're just making yourself happy and you're hurting the other people.
Ni living selflessly.
Because you don't, unaishi tu selflessly. You can't
Inakuwa mpaka ngumu kwa sisi kudiscuss topic yako hapa kwa the right show, kwa vile iliishi maisha ya kutesa watu.
The right show, surely. Because you are wrong. Because you're wrong.
Wewe kuwa tu mtu mzuri. Then nikiangalia hapa naona watu wametupea feedback na niko hapa kwenye Facebook, niko na moja mwenye anasema anaitwa Kolan Kulecho, anasema amen, we bless the Lord Jesus.
Okay. All right.
Amen, na asante sana.
Uko pale upande wa Facebook?
Then niko na mwingine mwenye anaitwa Leonida Maritima anasema wow, wonderful people.
All right.
Pia yangu muongeze kwa bill.
Okay.
Mikey, hiyo pesa ya this month, get ready to sort us.
Leonida Maritim.
Okay.
We are very many people. Then niko
Hata ndio ninakwambia yake, I hope sio list tu na ufanye anything about it.
I hope tumesema hapa vizuri, you leave an impact to the people.
Yes.
Kukula ni
So leave a proper impact.
Usikae tu hivyo. All right.
kukula.
Wewe fanya tu, usianze hapa kukula, oh, uanze kuzunguka.
We fanya kile tumekuambia, usianze mambo mingi. Ninaona hapa niko na Mary from Kajiado anasema hi guys,
Hi.
Hi.
looking good.
Thank you.
Anasema being blessed by the show. All right, amen.
Amen.
Asante sana.
Yes, niko na hapa Sarah kama anasema amen.
All right.
Amen.
Thank you very much.
Mwingine hapa anasema hi,
Hi.
Hi.
nawapata loud and clear maeneo ya
Kitale leo umefuata Rachel the whole day.
Kitale.
Si radio. Kuna hadi kuku yenye natungoja Kitale.
Yes, anasema anaitwa Mandizini. I hope mwenye alitu promise he's watching.
Anaitwa DJ General.
Yani niliwaambia mchana anakuanga
Don't worry. I have you. Si alisema vizuri tu atatuchinjia kuku.
ushaikuwa detective in your life? Because clearly
I think in my other life I would have been, yes, ningefanya CID.
a detective. Yes. Yes.
Lakini sasa shida ni juu napenda moshene, siezi.
Yani hey.
No, wacha nikuambie, ma CID ni watu wa musene.
Hapana.
Lakini sasa I am telling you the truth.
They are very silent. Me, I'm not silent.
They keep their musene within their circle.
That one cannot happen for Nell.
Eh?
That one cannot happen for Nell.
Like
Really?
It can.
Really?
So if you know I have the information.
Okay, next. If itabidi sahii nianze tu kuwaambia basi kenye nilishamwambia because
seriously. Unajua
Mwanze mapema mapema because imagine.
kama haiwezi kaa hapo, it's too.
Lakini na depend information gani.
It's too, man.
mimi unajua nilikwambia information very private.
Hiyo ununue tu lunch alafu tutaona venye tutaificha kwa ile memory ya huko nyuma.
Naogopa.
Ya CID.
Surely.
Si ndio?
Itabidi tusimamishe show nikuwe na time of rethinking because clearly what did I say?
Ukumbuke, what did I say? Don't worry, your secret is safe with me. Don't worry.
Sawa sawa. Kutoka upande wako kuna mwingine?
Yes. Yes, niko na David King anasema team kubwa. Hi David King,
David King.
David King.
how are you?
Tumekumiss by the way.
Tafadhali do the necessary hawa.
Kabisa.
Very soon, very soon atakuwa anakuja. Nilisikia mtu akisema anadunda inadi.
Ati anafanya nini?
Yeah, anadunda inadi.
Hiyo ni lugha.
Hii ulitoa wapi?
Nilifunzwa ki back to the cross, guys, I promise.
Hai.
Back to the cross.
Mimi nafikiria hata ni
Na Munene David.
Na our family.
Oh.
mimi nilifikiria hata ni ndimi.
Ningeshangaa.
Tongues.
Really?
Excuse me? Excuse me?
Wacha nikwambie, in the future, this in very near future, tutakuwa tumeingia ndani spiritually, tutakuwa tunakutana huku kwa barabara.
Uh-huh. Yeah.
Rekabosh.
Yes.
Na wewe unanijibu rekayanda.
Aya, juu
Sips water.
Very nice.
hii viatu yako ulisema ngoja usikie.
Sips water.
Right inaitwa nini?
Hii inaitwa Urim.
Alafu na left.
Inaitwa Thurim.
Ati?
Welcome.
Urim and Thurim.
Na zinafanana?
Vibaya sana.
Ati anafungua shoe line.
Hii ni solar.
He.
Ni shoe line.
Hii hata mjaona, hii ni mpya. Wacha niweke hivi ndio waone.
Ah, jamani.
Imagine.
Nel.
Urim and Thurim.
Niko serious. Anatengenezaga siku hizi viatu. Hii kwanza ni sole mpya.
For real? Ni mpya?
Kabisa.
Mbona ukuwa umetuambia kitambo?
Like,
Tungekuwa tumeanza hata kukua customers.
Ameanzisha this year.
Oh, imeanza juzi.
Isa, amen.
Grace is sufficient.
Amen.
Yeah, grace is sufficient.
But so far so good. Tunaona unatengeneza pesa hata kushine forehead ama ni fasting.
Si unaona hata sijapata muda ya kunyoa because
That's not positive. That's not positive.
no, it's positive. It's positive. Wacha nikwambie.
Yes.
Ai.
Inside of me, I just see positive things.
Eh. Positivity vile inafaa, but clearly.
Unajua nimepita hapo kwetu asubuhi nikasikia watoto wakisema ule mguu kama mwenye anapitanga hapa.
Wewe ndo mguka. Oh yeah.
Ukajiambia ni kwa sababu ya Ehe.
Ni positive. Nikajiambia ni vile unajua siku hizi nimekuwa it's positive.
Ama venye unakuanga na wisdom nyingi.
Bado
Unajua wanasema penye kuna wazee ndio kuna a lot of wisdom.
Oh, 60.
Sasa ni kama siku hizi you use lots of wisdom. Sasa mtu akikuangalia anasema that is the wisdom.
Ule mguka.
Hata sijasema
Guka.
napakanga dye kwa ndefu siku hizi
Aya, kumbe imeanza kuwa white.
Ndio ikue nini?
ndio ikue black.
All right.
Sawa, so kutoka leo tutakuitanga tu guka.
Mary from Kajiado anasema being blessed by the show, guys, you
Tumekubali.
Amen.
looking good, huh?
Thank you.
All right. Asante sana.
David King bado anauliza ati kudunda inadi.
Yeah, kudunda inadi.
Ndio hiyo umeambiwa.
Kudunda inadi.
Hata si tunasikia mara ya kwanza huko.
Yeah.
We David King, hata sisi seng ingine
Ehe.
We are new here.
inatushinda.
We are new here.
Yes, yes, karibuni.
Si ulifikiria sisi ndio ya ndio Nairobi?
Tuko new.
Nyi ndo hata karibuni, toeni viatu muingie.
Kumbe hai sababa.
Yeah.
Mmekaribishwa.
Yeah guys, nawakaribisha.
Asante. Hey.
Ehe, watu wanasemaje?
Then niko na vile mwenye anasema anaitwa Zakayo Comedian KE. Anasema yuko ndani, ana watch.
Wow.
Okay.
Karibu sana.
Ana watch kutoka Kisii.
Kisii.
Kutoka Kisii.
Asante
Wow.
All right.
sana. Then niko na Simon Kerry mwenye anasema wonderful show, nina enjoy na familia yangu. Thank you very much for your feedback.
God bless
Wow.
Na muendelee tu kukuja hivi.
you. Muendelee hivyo. Tumesema nambari ni zile zile.
Come as you are. Yeah, 0721105105 23814, which is absolutely free. Na pia kwenye MBCI TV Facebook page kwenye comment section kuja hapo, share at least on your timeline.
Very free.
Watu waone, tukuje tu discuss hapa. Na leo tunafaa kuongelea kuhusu the attitude of gratitude.
Of gratitude.
Attitude of gratitude. And by the way, kabisa kabla hata hatujaingia kwa hiyo topic, kumekuwa na some guy I know, sijui kama nyinyi mmesikia, but there is this story that has been going round ya kwamba kuna watu wanaambia watu ya MBCI is conducting interview na wanakuitisha pesa,
Attitude of gratitude. Yeah, pesa.
Ala, sasa
Ehe.
alafu
hawa ni kina nani?
Yes.
ati sijui ya kuprocess sijui makaratasi gani.
Ay, processing gani hizi?
Mbona mnakuwa waongo surely?
Tunaweza kuwa na processing fee na hata sisi wenyewe hatujui, guys.
Eh?
Really?
Mbona mna so ukisikia anyone anasema about interviews ati wanakuja sijui processing fee anga ke anga o anga todo sijui what,
Hakuna processing fees huku. It's a lie na.
It's a lie.
it's a lie.
It's a big lie.
Hata ile wacha hata mwingine anasema ati waliniambia ati nitume pesa ya maombi.
Ai, hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna pesa inaitishangwa ya maombi.
It's a scam.
It's a scam.
Run away, report that number. Tutumie hiyo number to deal na watu kwa sababu they are taking advantage of things here and
Tutadil na wao.
Kabisa.
we don't like it all.
In this kingdom we don't take advantage.
We don't do that here.
Kwa hivyo kama you're taking advantage, it's time left group.
Oh.
Kabisa.
Immediately.
Pesa the only yenye inaletwa hapa ni kama unataka kuwa advertised.
Yes.
So kama unataka kuadvertise your product, kama unataka kuadvertise anything, hapo ndo unakuja na sio sisi unaongea na sisi, unaongea na the marketing team, they'll sort you out.
Hiyo tu. Na hapo ndo penye difference iko.
So anything else yenye mnaongelea, sijui wanaitisha pesa, sijui waimbaji wanaenda wanalipa sijui pesa ya processing, anga sijui mtu anaenda analipa pesa sijui ya nini, ndo hiyo yote it's a lie.
Watadeal na wewe.
Hakuna.
It's a lie.
Hakuna.
Sawa sawa?
Najua umesema hapo ya marketing kwa sababu ya Urim and Thummim. Nitalipa pesa ya marketing.
Yes.
Itabidi uanze
Na sio mara that part. Leta kwanza.
immediately
On this time
No,
ASAP.
tunaweza kuwa marketing leta.
si nyinyi ngoja, si nyinyi tumeshasema tunaenda nini?
Si tutapelekea Magi.
No,
Let
Tuanze kwanza na si tu deal na moja alafu tumalize ingine.
after maombi, after maombi tunaenda Mbusugi.
Sasa si hatuongelei Mboshogi, tunataka pesa ya marketing yenye umefanya hapa for free.
Si hatutaki boshogi. Ya Urim na Thummim.
Hey,
Ama
We si
six water.
tupike.
hii budget itaisha kabla tumalize hapa.
Itaisha taka surely.
Aya, nikimalizia hapa
Naona niko na
Hey.
niko na Becky Maina mwenye anasema hello good people, it's
Hello.
Hi.
been a minute and it has been a minute.
It really has been a minute.
Becky, Becky, unaona vile tunakuangalia?
Watching from Nakuru Locked.
Angalia vile tunakuangalia Beki. Hey, this is how we are looking.
Surely.
Vile umepotea.
Hai.
Hai.
Umekaa sana.
Sana.
Hey.
Lakini karibu sana.
Wewe Beki, wewe Beki utakasirisha familia ya The Right Show.
Eh?
Usikuwa unapotelea hivyo watu.
Aki, we have
Umepotea sana.
Wow.
Niko na Masilini Minza from Kisumu City anasema wow, wow, nice to see you, show iko lit. Na ameweka mpaka zile fire emojis
Ah, thank you sana.
Wow.
Ah, hiyo ujue ni fire.
kuonesha vile iko lit lit.
Huko ndio ushago kwetu masini Kisumu dala hapo
Kisumu Dala. All right.
Hadi umesema Kisumu Dala.
Kanyamedha.
Kisumu Dala.
We.
Ai, sijui
I was
Ushakuwa
nikupeleke.
there. I was there.
assimilated.
Ai,
Ala.
Kisumu Dala.
sijui nikupeleke Kanyamedha ukasalamie sosi yangu.
Hey.
Ati wapi huko?
Kanyamedha.
Kanyamedha.
Huko ni
Kisumu sasa ukishafika Kisumu unasema nataka kwenda Kisumu.
wachana nayo tu, acha tukae Nakuru.
Tubaki tu Kisumu Dala.
Kisumu Dala. Mwingine anasema praise God Yawan. The
Amen.
Amen.
show is just amazing.
Thank you.
Blessings. Nisema mwisho kutoka hii side. Anasema hi guys.
Hi.
Hi.
I'm Nora Simiyu watching you from Eldoret.
Yes. Hey, Eldoret,
Wow.
Anasema
Watu ya Eldoret.
Kitale, Trans Nzoia.
yeah.
Thank you very much.
Anasema the show, anasema I love the show.
Thank you.
Asante sana Nora, God bless you.
God bless you.
Yep.
Nakumbuka leo tunaongelea kuhusu the attitude of gratitude, because most of the time it's very easy for you to find yourself grumbling, complaining.
Yes.
Hata ukiangalia with the news zenye tumepeana hapa, ukiangalia hizo vitu, kuna mtu mwenye atasema, now mkiniambia nikuwe na the attitude of gratitude, why do I need to have thanksgiving?
Yeah.
Because another word for gratitude is thanksgiving.
Thanksgiving.
Kabisa.
Yes.
Lakini sasa mtu anaangalia, mnasema stima inapanda, mmesema sijui nini inafanyika. Hata kama ndio hiyo, ukiangalia hiyo list yote, you'll be so quick kusema,
Mumesema sijui nani ameenda.
Why am I supposed to give thanks?
where do I begin from? What do I do?
Lakini tungetaka kujua, by the way, unashukuru Mungu kwa nini? That is our starting
Yes. Yes.
Hiyo tu.
point.
Tutaanza na wewe, acha kuni point.
Oh, wow.
I have seen that coming.
No, sijawahi
We start with you.
Today we are dealing with you.
ona mahali nini inaanza katikati.
Yes.
Anza. Leo tuna things different.
Leo tunaanza na wewe.
Hata wewe ndio uko na suit ya black peke yake.
Wow, wow, wow.
Yeah. Uh-huh.
One, kwanza nataka kushukuru Mungu kwanza kabisa kuona hii mwaka hii January imeisha hivi pa pa pa.
Lakini January imeenda mbio.
Hey, I have never seen a January that has 2 weeks.
Ama 1 week. Mimi nashuku hata ni 1 week.
Yeah.
Seriously.
Imeenda mbio.
But hapana.
Imagine hata mshahara sijaanza kutumia.
Again.
Professor, show us your ways.
Prof.
Show us your ways.
Hey. Hey, Prof. Umesikia the moment of silence yenye imekuwa hapa ndani? Ni kama kila mtu ako like, ah?
Yeah?
Ah? Ni kama kila mtu ako like, what's happening?
What's happening?
No.
How are you still?
Professor, tuambie tu.
Wacheni tu niwaambie. Sijui nani hebu zoom in hapa. Wacheni niwaambie. This month, zoom tu hapa. Zoom tu hapa niwaonyeshe kitu.
Jamaneni.
Zoom hapa niwaonyeshe kitu.
Pesa ni kitu mzuri.
Hakuna marketing, hakuna marketing.
See, I am not marketing the watch. I am not
I hope si ama
I know.
marketing the watch.
ni yako.
Hey, lakini.
I just want to tell you that this man, somebody, Mungu aligusa roho yake.
Ndio hiyo sasa.
Mungu aligusa roho yake. Unaona hiyo watch is not, by the way, 1000.
Yes, yes.
Mtu aligusa roho ya mtu akasema, "Profesa, vile unafanyanga.
Clearly. Why not bless you?
Hai, hai."
Unatubariki.
So mimi nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya watu kama huyo mwenye Mungu aligusa roho yake.
Unaona hadi umekataa kutaja jina yake.
Eh?
Ni sawa.
Wewe huyo ulipo.
Huyo.
Eh.
Huyo ulifanya kazi mzuri,
Wewe huyo.
Huyo
umeshika roho ya kijana wenyewe.
Hey, must be nice.
Kazi mzuri, kazi kontu.
Kazi mzuri.
sikujua kuna wadada wanaweza kuguswa na ununue watch.
Oh, ni mwanadada.
Ndio maana anaitwa huyo.
Hey. Huyo atafichwa.
Nataka nitakuja hapa.
Now we know why anaitwa huyo. But that's fine.
Yes.
Na amefanya mwaka ikuwe mzuri. Nell, I know where you're going, yako nitaleta. I know where you're going.
Hey.
I know where you're going, bro.
Guys, let me just mention it
Yes. Ni nini?
Eh.
No, no.
because Rachel has taken another whole month.
Ni nini?
And by, I think it is not even I think.
What is wrong? What is wrong?
Eh.
Okay.
Hata ukiendelea kuongea hapo, I am grateful for God for giving me the opportunity to do a show with Rachel today
What do you thank God for? What do you thank God for? Yes.
Eh.
on the 28th of January
Yes.
Yes.
to remind her of something she was supposed to do on 28th December.
On the 28th of December.
Wow.
So I thank God He ordained this day for me to be able to
Hey.
Sips tea.
be reminded
That 1 month
Tea.
that she needs to do something that she...
down the line.
But on a serious note, I am grateful.
Okay, seriously, see, it's okay.
I am grateful for the fact that Unaona hii health yenye tunaonanga tu, tunasema
Yeah.
Hey, yeah.
unaweza amka, unaweza panda stairs, unaweza fanya, unaweza amka kutoka kwa kitanda, you can
Yes.
Yeah.
eat. That is something that someone shouldn't take for granted.
True.
Na hii wiki I think hapo ndio imenionyesha I am very grateful, and
Yes.
Yeah.
I think hata nikiamka asubuhi naanza na kusema I can eat, I can breathe.
Thank you. Yes.
Hey.
I am very grateful, and the fact that niko na nyinyi hapa
Thank you for the health.
Hey.
na ulipe deni, and the fact that niko na nyinyi hapa, my heart is full of gratitude.
Lazima unge pinch huko ndani.
By the way, me I can say, hata mimi I'm grateful to God for having you.
Yeah.
I saw you, I think ilikuwa, when was that day nilikuona now you are not looking really nice.
Where? Hey.
Hey, if
Tuesday.
Hey,
I was
Tuesday.
ilikuwa Tuesday.
pink, oh my goodness.
Yes, Tuesday, Wednesday.
Hey.
The 2 days, by the way.
Hey.
Hey, health is very important.
Hadi ukiniangalia saizi,
Hey.
Sasa,
God is good, guys.
Yani the whole body, you are looking different, by the way.
we thank God.
Like totally different.
Hey. But see God, see God, oh.
It's a wake-up call ya kuambia watu that anytime you're healthy,
Yeah. Yeah.
Yeah.
unajua time unaweza kuwa how appreciate health because si
Yes.
Ay, ni kawaida.
nimekuanga hivyo all the time. Ni kawaida.
Wewe unaniambia nini?
Na mimi nakuanga hivi all the time.
Inasema nini? Hey.
But when you fall sick, it's the time you realize how important health is.
Yeah. That's true.
Hey.
You can't do, ukuwe na mapesa, ukuwe na kila kitu, as bora you're not healthy, uta realize there's nothing else you can do.
Hey.
When you fall sick and hauna appetite, una realize
Hapo ni ukweli. Tai. Chakula ni kali.
why fasting is important.
Hadi unajiuliza, are you being told to fast by force?
Hey. By force.
By force, unajikuta, hey, you're not fasting.
Because Rachel, hata ukiangalia hapo chini, what are you grateful for?
Number one, I'm grateful for life.
Uh-huh.
Yes, the fact that I'm still breathing, it means I have another chance.
Mm-hmm. Yes.
It means I have another assignment.
Mm-hmm.
It means that God loves me and He's calling me for more.
Yes.
Hey.
Yup. So number one, I'm grateful for life. Number two, after, of course, napenda Mungu and thank you for that.
Hey.
Yeah.
Number two, after life, I'm thankful for my family.
Uh-huh. Yes.
Wow.
I thank God that I have my family
Wow.
Mm-hmm.
At least tumekuwa recognized.
and that they love me and that, yes, that includes my biological family and MBCI family
Yes.
Hey.
Mm-hmm.
and nyinyi, our family, Right Show family, like the whole MBCI
Hey, hey.
Yes.
Hey.
fraternity, viewers, Raushwa family, my Business Plus family, yani nyinyi
The Raushwa family. Hey. Hey.
By the way, Yes.
wote wa MBCI, you're amazing. I
Wow.
Aya.
thank God for you.
Sasa kuna mtu mwenye nataka kwenda kwake chini. Paps, hebu niambie, what are you grateful for?
Our director, just in case you're asking who
Our very beautiful director.
Hey, by the way, me, I'm
Kindly
Paps is.
grateful because of you.
tell us.
Hey, yeah.
She's grateful for life, family.
Wow. Wow.
Is there another person? And friends.
Uh-huh.
And her workplace.
Wow.
Wewe Paps, wacha
And God.
Wow.
Kwanza hapa amesema and God.
kujifanya hapo.
Hapa ame make sure amenisisitizia and God.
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 Na unajifanya hapo you're not grateful for me and you know.
Hey.
You know, Paps, you're welcome.
Na mimi kwanza.
Yes.
Amesema friends.
And you thank God.
Oh, wametutaja hapo kwa family.
Amesema friends.
Sisi tuko hapo kwa family.
Eh?
Sisi tuko kwa family.
Sisi tuko kwa
All right.
Ah, washajiweka kwa
family.
Sawa sawa.
family. Aya, Japheth, what are you grateful for?
Sawa. Japheth, what are you grateful for?
For life, for being healthy, and being
Life, healthy. Hey, assured of eternal
Nice.
wow.
life.
Yes.
Hey.
That's a different one and a
Japheth.
Hey.
Yes, eternal life.
good one.
Hey.
Mm-hmm.
Because that is what we are supposed to be following all this time on earth.
We are striving for that.
Kabisa.
If you get everything else and you miss eternity, then you've missed everything else.
Mm-hmm. That's true.
Sasa mimi ile ilikuwa ya
But if you miss everything else, but you get eternity, bro, you have everything you need.
Everything.
So Japheth is our camera person.
Sasa wacha mimi niongeze.
Yeye ndo G.
Yes.
Yeye ndo ako hapo.
Mimi nisipoongeza hii, I know naenda kunyongwa next week.
Hii hadi ni kama nawashwa nayo eh.
Kuna watoto wa Sunday school drama. I am forever grateful to these children.
Ehe.
Okay.
Wacha nikwambie, hii kazi inakuanga ngumu, lakini ukienda ukae na watoto, mfanye utotoloji kidogo,
Ah. Eh. Mm.
Yeah.
Eh.
unasahau kazi.
All right.
So watoto ya Sunday school drama, forever grateful because of you.
Sawa sawa. Already? Forever grateful. Ninaona we have a lot of people wanatuma, but before tusome, Faye, what are you grateful for?
By the way, tell us.
Tuko na mwingine pale. What are you grateful for?
Shout and tell us.
Shout kutoka hapo.
She finished
Wow, she finished.
Yes, grateful.
school.
Hey.
Alimaliza form 4 na alipita, guys.
Aki.
Ah, good girl.
Hey, hey.
Hey!
How could we forget that?
Congratulations. You and your twin.
Hey.
Mlipita vizuri sana.
Yeah, hadi brother Paps.
Ehe. Hadi brother Paps alikuwa form 4.
Wow.
Way.
All the form 4 leavers, God bless you, Mazi.
Uh-huh.
We are grateful for you.
Uh-huh.
Oh, Andikwa in the book
Wow.
Of life, eternity.
Of life. Hey.
Yes.
What a blessing.
What a blessing. Kuna kitu ingine? No, family tutapatana baadaye. You're not grateful for family?
Yani ulikuwa unataka hiyo ndio ianzishe list.
You're not grateful for family? Sawa. Naona niko na mwingine hapa anasema God is good.
Aya, upande wako.
All the time.
Amen.
Anasema grateful for God positioned me in a position I did not qualify.
Wow.
Wow. Anasema hashtag I greet my lovely friend Dorcas.
Yes.
Umesalimiwa sana na hajasema yeye ni nani, but it's okay.
Asante. Yes. All right.
Hey.
Aya, David King amekuja hapa akisema hapo kwa health.
Sawa sawa.
Hey.
We
We?
Yes.
hapo nadhani tuko watu kadhaa wenye tunasema God, we are grateful for good health.
Hey.
We are grateful for good hey!
Kwanza huku kwa MBCI najua saisi.
We are grateful for health.
Hey.
Hee.
Hey.
And we really mean it when we say it.
But they don't know what's happening.
But you know, I was being told sana sana ni unaona venye hii vumbi imekuja, there is so much dust and the world is hot.
Hey. Hey.
So hiyo ndo inafanya kunachomeka.
Yo, hey.
Cause hata usiku saizi ukirealize unaamka ni kama umetoka kumwagiliwa maji.
Kuna joto. Hey, mpaka nashangaa tuko Mombasa ama ni nini?
Ni kama sasa watu wa Mombasa wanasikia aje kama si ndo
Like, I don't get it.
Sasa ati kumekuwa na upepo ingine inaitwa pepo punda.
tunasikia hivi? Sasa wewe, hiyo ni gani?
Sasa, what's up? What's up? What's up, bro?
Pepo punda ni gani?
Hamjasikia? Ati hiyo ndio imekuwa ikileta hii ugonjwa.
Ah, yes.
Really?
We are covered by the blood of Jesus Christ.
We are covered. Mi husema hivyo, by the way.
Hey.
We are covered with the blood of Jesus Christ.
Yes.
And our bodies are temples of God.
So nothing can stay.
Washaiona wapi ati kanisa shetani ameattack nikakuwa mgonjwa ati sijui for how haka nika temptation kadogo tu kaugonjwa ugonjwa hivi kidogo ati then you're good.
Can never. Tuna hiccup hiccup kidogo kidogo.
Hey.
Yes.
Otherwise we'll stand. We'll stand strong and firm.
Strong and firmly.
Actually kuna mtu alisema ya kwamba Mungu anakubalia utu tuugonjwa tudogo tudogo, they are able to attack us, ndio mwili yako is learning how to defend itself.
Na ina defend vizuri.
Yeah.
Hey.
Imefanya kazi mzuri. Hii mwili.
Nikifikirianga story nafikirianga story ya Job vile alipitia hizo mavitu zote, but God knew.
Hizo zote.
Hey.
Yani we Mungu anakupenda such that hata shetani hawezi kuguza kabla aende akaambie God, by the way, kuna mtu yako pale
Huyu.
Hey.
nataka kumsort, so nipe tu ruhusa.
You have surrounded him.
Yani yes, like unaona kama sisi na Job, like vile sisi ni wagonjwa hivi, God anajua we are, like he knows, ni ile tu amekubalia kwa sababu, I mean, see, why not?
Hey. Hivi. Hey, ndio. Yes.
Yes, after some time you come out even stronger than you were.
Very much stronger.
Kabisa.
Yes.
Unajua sahizi kwanza hata COVID yenyewe inakuonanga inakimbia.
So, haiwezi.
Ina run away.
Haiwezi.
Haiwezi.
Because already ilikuja ikakuwa ikakanyagililiwa chini kama saitani.
Ikaambiwa toka hapa, toka hapa, toka hapa.
Haiwezi jaribu.
Create space, create space.
Yes.
Uko na mwingine upande wako?
Anasema praise God.
Amen.
Ni Fortune wa Embu Mbeere North Sub County.
Amen.
Yeye amesema tu thank you for everything.
Wow.
Yani hata ajui atasema nini, sasa amesema tu thank
Thank you.
Thank you.
you. Huyo anasema anaitwa
But unaona hata hiyo kusema thank you, unaweza pata yuko na an endless list. Ile yenye mtu akianza kukwambia, anakwambia nitatoka hapa hadi nifike Mzee wa Nyama.
Yes.
But then nilifika Mzee wa Nyama. Nimekuwa nikimentioningi Mzee wa Nyama na kumbe sijajua clearly Mzee wa Nyama inakuwa ngapi. Kumbe ni mbele ya home.
Si
For real.
Imagine.
tulisikia, si mimi nafikirianga ati unatokanga Mzee wa Nyama.
Natoka Coca-Cola.
Oh, oh.
Ni mzee wa nyama.
Ah, usikie hivyo, usikie hivyo. Inaitwa
Mpaka ati karibu na Murogi.
Tipsy. Tipsy.
hapana, inaitwanga nini hiyo hospitali?
Mzee wa nyama.
Murugi wa mi ndo naishingi huko.
Kuna mtu aliniambia the other time, ni mzee umetoka wapi? Where you? Akaniambia I'm on my way to Tao, nimetoka old men of meat. Si nilikwambianga nimetoka old men of meat. Nikamza uko ni wapi? Kaniambia si mzee wa nyama.
Aki ndo nilishangaa.
Niko like shut up.
As in people have changed.
Shut up. Makosa ni yangu.
But it's so nice watu kutoka hiyo area because saizi hata ukipita wanasema endelea tu kutu represent sisi watu wa Mzee wa Nyama.
Because you said
So hadi watu wa Coca-Cola wanajua pia ni watu wa
ayo
Mzee
mzee wa
Mzee wa
wa nyama.
nyama. Vile
Na
Nyama.
inafaa, vile inafaa.
mkujangi na nyama kasini.
I see, tutajaribu, tutatengeneza maneno, don't worry.
Tutawaambia waanze kukuja nayo. Sawa sawa. Huyu anasema anaitwa Elizabeth from Kinangop. I'm grateful to God because I completed my 4 course year.
Yes. Ah,
Yes, so yeye
Wow.
congratulations.
amemaliza form 4 kwa group moja na brother ya Paps, kina Fei pale, mwingine anaitwa Victor. Wako same group.
Na watu ya Gumbaru.
Kina nyinyi?
Unasema ungesema na nguvu.
Ya makofi.
Lazima ungesema no,
Hii hadi tunaweka simu chini.
Makofi ya professor.
you don't say that kwa nguvu.
Watu wa Gumbaru mko well represented here na professor. Continue.
Tunawaklapia, good work, mmegraduate.
Yes.
That was an amazing job.
Mmegraduate vizuri. Kuna mtu hapa ametuma tena message ya M-Pesa. Is it the same person on radio?
Ama anataka kututumia M-Pesa.
Like, talk to us directly. Like, what are you saying?
We will do the necessary. We will give you the appropriate number.
Yeah. Huyu anasema, praise the Lord.
Amen.
My name is John from Nderi, Kikuyu.
Ehe.
My attitude of gratitude to me is to thank God because hii January I've survived. This January by grace of God. Mfuko kuwa empty. Oh, amekuwa na mfuko empty but amesurvive vizuri. Yani yeye God amemshikilia.
Wow.
Yes, so anasema ako very grateful.
Wow.
Yes.
Yani David King imebidi anipigie ndo nisome text yake. Aya, I will make sure I will read this before I leave.
David. Hey. Ehe.
Hadi ameniambia soma WhatsApp. Aya, sorry, sorry, apologies. Ninaisoma kabla.
Apologies.
Sawa sawa.
Okay.
Don't worry, don't worry.
So utaisoma?
Lakini mwisho mwisho tukimalizia.
Okay. Mwisho mwisho. Fine.
Sawa David, pole.
Kwani iko na uzito aje?
Ah, ni heavy heavy.
Sawa.
All right.
You can never know. You know David is a man of very many, what is it?
Ehe.
Man of many hats.
Many hats.
Kidogo niseme coats. Ni coats ama hats?
No, yake ni hats.
Oh,
Ya kufunika
Changing hat.
hats.
nini?
Hat.
Ya kufunika kipara.
Unajua I'm still surprised that
Mi sijaongea.
Eh?
Mi sijaongea.
I'm still surprised that man with the umesema unakwanga bass.
The boy with the bass.
Mimi all my life nimekwanga nikijua ni bass.
Ai.
Wapi?
So hata kwa radio, yani hata ujisikia radio nikisema bass gani? Like naita sipati.
Unaitafuta. Iko wapi?
No, sio
Sipati.
Where are you?
hiyo bass ya sauti, bass ya sauti tunaisikilianga kwa gitaa. Warambo, Pastor Warambo akiwa pale. Du, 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 du.
All right. Mwingine hapa anasema praise God. I'm
Amen.
Amen.
Nora from Eldoret.
Yes.
Anasema for me, I'm grateful for the salvation God has given me.
Amen.
Two, I'm grateful for the Lord has enabled my girl to go to school.
Wow.
Wonderful.
Amen.
Wow.
Asante sana Nora from Eldoret.
Yes.
God bless you.
Hata the fact that unaweza pata school fees, mtoto wako arudi shule, arudi at least na shopping kadogo ama nyingi venye tu utaiquantify, but the fact that you can be able to afford that, kupata transport ya kila siku, we don't take it for granted.
He. Kumpeleka tu shule. Huh? Imagine, huo ni God.
Hata wachana na hata mtoto kurudi shule.
Huyo ni God.
The fact uko na mtoto,
Hiyo peke yake.
By the way.
hiyo ni kitu ya kukuwa grateful.
Hiyo peke yake. Yes.
There is a friend of mine tumekuwa tukiomba na yeye leo, imeniambia it has been kwa ndoa for 15 years.
Yes.
15 years ikitafuta mtoto, lakini Mungu amembariki.
Hey.
So today tumekutana tu huko kwa nini akiwa Thanksgiving.
Wonderful.
Yes.
And I was like 15 years waiting for a child.
And God.
Hey, but see God anakuja
See God.
See God.
in his time. Alafu unajua most of the time us as Christians tunasema sasa Mungu unachelewa, so nipe tu mtoto.
Mpe tu mtoto.
Achelewangi, wewe time yako
His time is the best.
Yes.
weka hapo, na anajua time yake ni imejipanga.
His time is the best.
Kabisa.
Don't worry. Mwingine hapa anasema hi.
Hi.
Hai.
Hii ni yako Mike. Kwanza amesema I'm grateful to be me.
Aha.
Yes, grateful, you're grateful to be you.
Eish.
Alafu amesema gotea Mike alikuwa my drama instructor Nakuru Girls wakiwa
Eish.
Wow.
na Madam Ikunywa.
Wow.
Yes.
This is Madam Ikunywa.
Sawa Mike.
Anasema anaitwa Lilian, but wewe na Madam Ikunywa mlikuwa drama instructors Nakuru Girls.
Oh, Lilian. Tulikuwa drama. Lilian, Nina, I know you. I know you, Lilian.
Ona vile amekuwa excited.
Ukisikia Wakenya wakisema I know you.
Hey, I know you.
Ati I know you, kwa nini?
Ukisikia mtoto yako ameshatoka shule, ameenda kukua citizen huko.
Lakini tuseme unamkumbuka. Unajua Lilians wanakuanga wengi.
Very much. I know Lilian. Yes.
What is the second name? Because
I know she's coming from Nyahe.
that one is true. It's a true one.
At least.
That one is true story.
Sasa ukisema hiyo, we know it's true.
Aya.
Kabisa.
Niko na mwingine mwenye anasema praise God.
Amen.
Amen.
I'm Baraka. I thank God for health because where I was and where I am now, it is God.
Ni God.
Wow.
Amen.
All right.
Asante sana Baraka.
Wow.
God bless you. Mwingine anasema Masilini Minza from Kisumu City.
Yes.
Anasema Kisumu Dala.
Wow.
Kisumu.
Anasema I thank God for health. Si kawaida kuwa hai. Also, I thank MBCI, a very powerful team.
Amen. Yes.
Mmenitoa mbali sana.
Wow.
Amen.
Yes, by the grace of God.
Ni kuhurumiwa tu.
Hadi tumefika hapa penye tumefika.
Ni kuhurumiwa.
Ni kwa neema.
Ni kwa neema.
Ni
Umenibeba.
Ndio ushaanza.
Kwa neema ya Bwana, ni kwa neema,
Ndio hiyo kwaya master.
Ulikuwa enyewe ulikuwa, tumekubali ulikuwa instructor.
kwa neema ya Bwana.
Umeona hadi venye ameshaanza ile kidogo tu afanye hivi mkono.
Tumekubali ulikuwa instructor.
Kidogo nianze kufanya zile za Walunje.
Hey.
Wacha niwache.
Sasa ni nini?
I have
Tafadhali
Ni nini?
stopped.
Ni nini?
choose peace.
No, I have stopped.
Choose peace.
Imagine utatoka, you live.
Hey, itabidi you choose peace.
People, munitetee nikae kwa supu.
You live.
Good.
Ala.
Kuna mwenye amesema tu love it.
You okay.
Wow.
Thank you very much.
God bless you.
Amen.
Naona mwingine huko upande wa Facebook.
Ehe, upande wa Facebook naona niko na mmoja hapa mwenye anasema anaitwa Kolan Kulecho. Amen. We bless the Lord Jesus.
Wow.
Bless the Lord. Asante, God bless you and we are grateful.
Then niko na Cashboy msanii anasema sawa sawa. Anashukuru Mungu sana kwa kumpa afya, kuniongoza, kunipigania. He's very humble.
All right.
Amen. Na asante sana.
Okay.
Then Becky Maina anaendelea akisema I'm grateful for the opportunity to see this year, for my family, G Wonders, and for the answered prayers. Na hapo ukisema answered prayers, pia be grateful for the prayers that have not yet been answered.
Yes.
Ndo you start activating it as early as possible.
As early as now.
Si ndio?
You be grateful for what God has done and what He is going to do.
Kabisa.
Exactly.
Unajua, wacha nikuambie, it is very very simple to be sucked in kwa hii life mpaka unaona kila kitu
Yes.
Yeah.
ni kawaida.
Ni negative.
Unaona kama kila kitu, kuamka asubuhi kwenda kazi ni
It's normal.
It's not normal.
kawaida, kukuwa na wazazi ni kawaida.
It's not normal.
Unaona ni kama kukula chakula na iende itoke ni kawaida.
It's not normal.
Ai.
Kuna watu wako hosi sahi and they can't do anything.
Yes, it's true
Naona watu wenye sahi wana realize the way health is so important.
Wako tu.
kabisa.
So it's very important sahi venye we are healthy. We thank God for that.
Yes.
Kukuwa na kijana hapo nyumbani, wacha niongeleshe tu mzazi, kukuwa na kijana hapo nyumbani na atumii mihadarati
We were talking about
Yeah.
sio kawaida.
Si kawaida.
It's not normal.
Hiyo it's not normal. Kwanza saa hizi ukiangalia huku, ukiangalia huku, mihadarati inakukuta mpaka ukilala kwa nyumba.
Hapana Maiki, haikupati kwa nyumba.
I'm telling you, go to universities.
Ah, hapana. Yes, but unajua your company defines you.
Yes.
Kama inakupata mpaka kwa nyumba, it means that your company is wrong.
We ndo umeiallow tena.
Wewe ndio umeallow. It's up to you to allow what to come around you or near you.
Let me tell you.
Don't open the gates.
Let me tell you,
Don't open the gate.
Yes.
and by the way, this is the true story of what happened to me when I was at the University of Nairobi.
Eh. Mm-hmm.
I went to Chiromo, and I can tell you kuna mahali nilikuwa naishi room 17C hapo Chiromo.
Mm. Eh. Mm.
Nilikuwa mnaingia hivi mlango moja, iko kamlango kamlango.
Mm-hmm.
Sasa huku unasikia tu boom boom boom. Saa hizo wewe umeenda ukalala.
Hata umeleta point mzuri.
Nataka amalizie.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Umeleta point vizuri.
So wewe unasikia usiku mzima kelele, so unajiambia ndio niweze kulala, siwache nifanye ile kitu mara moja.
Eh. Mm.
Unaenda unafanya ile kitu mara little.
Lakini si unaona ni choice.
That's a
It
Hapa ndo
choice.
is a choice.
tunasema
Wacha niseme nimalizililie.
At little, little.
time pia inasonga.
So kidogo kidogo you find yourself huko ndani kabisa, na sijitetei.
Mm. Mm.
In fact, I regret mama yangu and mama, I regret that I did these things.
Mm-hmm.
But good you changed now. Good mjue.
Yes, I am a changed man. I am a changed man.
Yeah.
But I am telling you the truth. Having a young man at home who is sane, atumii madawa, is a
Mm.
It's a blessing.
blessing.
Very true.
Mm-hmm.
It's a blessing.
Don't take things for granted.
Don't take it for granted.
That's what we're
And you
Kabisa.
trying to say.
young person mwenye uko hapo, if you've not tried it, don't try it.
Mm-hmm.
Don't.
It's very good to learn from the experiences of other people.
Don't go for it.
Si lazima ati you learn from your experience.
Mm-hmm. Ati mi acha nijipitie ndo nijue venye mtu husikia.
Ati? Ndio nijuange vile mtu sikia hapana.
Wewe toka hapo.
Kuna wale waliingia wakashindwa.
Mm.
Mi nasemanga ni kuhurumiwa na Mungu.
Eh.
Most of my friends, by the way, they earn good money and some of them can't even keep a family.
Yes. Mm.
Why? Kwa sababu pesa yote Huko.
Na hapo ndo tunasema tafadhali usiingie huko.
Don't try.
Yes.
If you're not there yet.
Toka huko and be grateful for every little thing. So kama we ni mzazi, kama we ni mwanafunzi, yeyote tu, just be thankful that you can have a sober mind and you can
Kabisa.
Yeah.
do the right things at the right time. Unajua inafika point there is no one who will follow you up. It is up to you to decide.
Exactly.
Mimi ndo na make the choices of my life.
Yeah.
So if I know this environment is bad, heri tu anzange tu kupeana signals mapema, useme huku penye nimefika kuna haribika haribika, hebu tutengeneze kabla hapa mbele
Heri utoke. Yeah.
Yes.
kuharibike kabisa, si ndio?
And sometimes it's as simple, naona time is running.
Kabisa.
And sometimes it's as simple as mahali unaishi,
Yes.
Yes.
That's true.
the people you talk to, the people mnakaanga nao the whole day, because mostly watu wenye unaongelesha na watu wenye unashinda nao, they're the people who will define who you are at the end of.
Your friends. Yes. That's true.
Unajua tusema ati mimi I'm just me, I can't be changed. But hapana, show me your friends, I'll
And
And I'll
show you who
I'll tell you
tell you who you
you are.
who you are.
are.
As iron sharpens iron, so man sharpens man.
Yes.
Utaenda
That's true.
The countenance of a wise man sharpens another.
kusharpeniwa na mtu yes, utaenda kusharpeniwa na mtu mwenye ako Eldoret.
Can never. Ni huku tu wa Nakuru.
It is mwenye ako next kwako. So kama uko na the people who can't sharpen you and show you where you're supposed to go, uko na watu wenye hawezi kusaidia wakwambia hata siku moja tu twende church ama sijui tufanye nini.
Then you're at the wrong place.
If the people you have ni twende bike riding, twende sijui kuna form wapi, change your friends.
And during this time tuko na form 4 wenye wamemaliza, si ndio?
Kabisa.
Sasa uko na extra time ya kufanya vitu na unaweza ona sasa umekuwa adult and now you have moved into a new space.
Yeah.
Kindly remember, an idle mind is the devil's workshop.
Is the devil's workshop.
Very true.
So saizi kama unaweza tafuta hata ji equip na skill. Kama Rachel alianza na kubake. Akaanza tu na hiyo skill pole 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 pole. Wengine wetu during COVID tukajua kushona.
Yeah.
Na imetusaidia, tumejua kunit.
Knitting.
It's the small things.
Yeah.
And also for guys, saizi ndio unaweza enda ujipate uko kwa cyber, but una make sure whatever you're doing is the right thing. Si tu unaenda cyber tena unaingia kwa maneno na betting. So
Kabisa.
Yeah.
tutakuwa tunakutoa kwa moto, tunakuweka kwa kutoka kwa frying pan tunakuweka kwa moto.
Moto ingine. Yeah.
Tena tunaanza kufanya deliverance ya betting.
Hapana.
Again. But
Ufanye tu the right thing at the right time. At least make those parents proud.
Kabisa.
It's up to you. Wewe ukitaka ku make the wrong choice, you make. Ukitaka tunaambiwa wangu hata tuliambiwa tulikuwa na ili okay, sikumbuki ilikuwa wapi.
The choice is in your hands.
And even God anatuambia tafadhali choose life.
Hadi anakuambia anakusihi.
Bro, choose life. Uko na zote hapa, but choose life.
You do, I think iko kwa Deuteronomy 3:19.
What do you want? Choose life. So it's up to you. Sahi, uko na everything you want out there. You have life, you have death. You have kujibamba, you have going to church.
Kabisa.
You have going to kesha na kwenda dunda. You have taking drugs and reading the word.
Kabisa.
It's up to you. Make the choice that you want.
But Mungu tayari ameshakwambia chagua nini?
Choose life. Choose life.
Choose life, kwa sababu the moment unaanza kuchoose mambo ingine, let me tell you, those things are the ones that take you down the drain.
Yeah. Zitakumaliza. Have you seen young people wanamaliza shule wako tu sawa, alafu wanapatana na other their friends sasa, and those are not friends kwanza, we start from there.
Kabisa. Yes. Yes.
The friends wanapatana nao kidogo kidogo.
Yes.
Siku ya kwanza mtu alikuwanga mzuri, alikuwa anaenda church, kidogo kidogo kesha zimeanza kuboo, kidogo kidogo mi hata sisikii kwenda Bible study, haibambi, sijui nini.
Hata hii chachi haibambi.
Then you realize umeanza tu kutoka polepole. And do you know the Lord, because he's the one who guides our steps, ukitoka you'll know, because you realize presence ya God haiko na wewe again.
Kabisa.
So don't get lied to. Time yenye utaanza kupotea, you'll know. Shida inakuanga ni wewe utataka kujifanya sisikii.
Utajua.
Like you'll hear the spirit man talking to you na kwambia, hey, tumeanza kuisha, this is not the right way, this is not what we should be doing.
Na mi hata naambianga watu, spirit man atajua na sisi pia tutajua, kwa sababu tutaanza kuona changes.
Huh? Yes.
We will start seeing huyu mdada alikuwa anavaa hivi, sasa anavaa hivi.
Ameanza kuchange. Yes.
Huyu kijana alikuwa anatembea hivi, sasa anatembea na kina nani?
Ona.
Huyu kijana alikuwa anakuja nyumbani saa hizi, siku hizi akuji kabisa, anakuja asubuhi akinuka vitu zingine hapo.
Ameanza.
Hey.
Na ukiona umefika hapo, it's high time you change. But good thing we have a God who is a friend na
Kabisa.
And very merciful.
mwenye ako willing kutuchukua tena, very merciful.
Kabisa. Na wale tayari ambayo wametoka, there is a God of, we serve a God of second chance.
So second chance. So wewe rudi, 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 rudi. It's a good place to be and it's good ufurahie to be in the presence of God, because as young people, that's where we draw our strength. That's where you get your energy from.
Kabisa.
Kama every time utakuwa unapata your energy from the wrong places, then you'll be going to the wrong places. Kama utakuwa unapata your energy from the wrong spirit, then you'll be doing the wrong things. Because tulisema, see, hii time ya prayers, Apostle amekuwa akitufunza growing from the natural man to the supernatural.
Kabisa. Kabisa.
Like, usikuwe tu a mere man, because everything is spiritual. Si ndio?
Very spiritual.
Kabisa.
Alafu
Usipoweza ku deal na vitu spiritually, then in the physical, as a young person, utakuwa naisha.
na tukiongelea hapa about the young people, most people saizi hii January yote ndio imekuwa their time of prayers and their time for fasting.
Yes.
Yes.
Na wengi kama umejaribu, kuna mwenye ameenda 3 days, kuna mwenye ameenda siku moja na naona hiyo ni achievement, and we applaud you.
Yes.
Kabisa.
Pole pole tu, you keep on growing, growing, growing every single day.
Yes. Growing.
Kuna kuanga na the small baby steps.
Baby steps umeanza siku moja, siku
Grace to grace.
Kabisa.
3, siku 7, siku 14, siku 21,
Yeah. 21.
Siku 40.
siku 40 na bado unaendelea na bado more grace to you.
More grace, grace upon grace.
So leo tunataka kusema kuhusu how to end a fast. Because unajua kuna wenye wanangoja tu fasting ishe hivi.
Ehe.
He.
Nyama choma.
Immediately wachafue meza. Hiyo siku kunapikwa.
Yeah.
Unaona venye ya Christmas ilikuwa inakaa, Easter inakuja nyuma kidogo,
Yeah.
Yes.
Surely.
inaletwa January, sasa meza iandaliwe vizuri.
Hey.
Tunataka kusema we really hope that during this time as we finish, usikuwe extravagant sana.
Yes.
Yes.
Anza polepole. Unaona venye tulikuwa tunaachilia break tukiingia kwa fasting polepole, hivyo ndo sasa tunaachilia break polepole
Pole pole. Tukirudi.
Kabisa.
polepole, because otherwise itaanza kuwa health issues kwa tumbo,
Unaanza na mboga.
Yeah.
unajipata tumbo kidogo inakorogeka, haijazoea.
Ama saa zile saa ya kutoka inakuwa ni shida.
Ndio hiyo hapo ndo una realize nilikuwa niende polepole.
Yes.
Yes.
Just start slowly slowly. Unaweza anza na small small portions, small small portions hadi urudi sasa kwa full amount yako.
Slowly. Huh? Because the normal, because we care about your health as well.
Lakini usiende tu full in, akiwewe tumbo itaharibika.
Kuna rafiki yangu alijaribu kufungua na uji, kumbe ajui ndiye amefungua tumbo. Sasa hii siku ingine ikamuitisha akakula vizuri. I am telling you, siku ya kwenda kutoa, hai!
Na wewe wenyewe uko na marafiki.
What we are saying is, time ya, we care about your health as well.
Yeah.
Kabisa.
So after this time ya ku breakfast, anza pole pole.
Anza na mboga, vitu kama viazi soft soft,
Fruits,
Yeah.
fruits,
fruits.
Rice.
especially wale wamekuwa kwa hii mrefu sana, kama umeenda ya more than 10 days, anza na fruits, rice, ndio hiyo
Yes. These are exactly. Vitu kidogo kidogo.
Na hata tumeona kwa kipindi cha mlo wetu
kabisa.
Yeah.
amekuwa akituonyesha hizo two meals yenye unaweza, ananiambia you can make hizo soups,
Yes. Yes.
Yes.
kuna salads. At least unaanza polepole, si ati uingie tu full mafuta hadi mwisho, tumbo itaharibika hapa, ukuja ulize amkuniambia.
Ati full force. Eh? There's a time tulikuwa na mlo wetu Raushwa Kericho. Walikuwa wanatufunza kutengeneza smoothie,
Yes.
Hizo vitu sasa.
Veggies.
Yes.
Hizo ni vitu zenye unaweza kula. Sasa unaona uki breakfast, hizo ndo vitu zenye unaanza nazo pole pole. The first week usikimbie tena ni kama ulikuwa umefosiwa ati umefungiwa hivi mahali huwezi kula.
Usijaribu kukula.
Hapana, si it was wewe mwenyewe uliamua you want to fast.
Yes.
So it's up to you, care about your health as well.
Yeah.
And hata kama utahave kurudi kwa hizo videos za mlo wetu, enda uangalie, enda utafute, angalia how to make these things.
Tafuta.
Pole
Na watu ya,
Yes.
pole tu.
by the way, nilikuwa nataka kuambia watu ya mlo wetu, soso yangu alikuwa naomba kufundishwa kutengeneza kamito.
Sasa si tuambie kamito nini?
Kamito ni ile chakula ya wasio sahi, hakuna meno.
Oh, hiyo Papicho amesikia.
Okay. Ah, amesikia, amesikia.
Hiyo atatengeneza. Na pia another thing on the fasting, as we finish, isikuwe sasa ndio umepiga break na kuomba, umemaliza sasa umefunga Biblia
Si mimi niliomba Januari.
Yeah.
Januari nzima, mimi nimeomba for the whole year.
Yeah.
Hapana. Bado continue praying, being in the presence of God. Vitu zenye ungekuwa ukifanya na umesurvive.
Very true.
Unajua habit inaformiwanga within 21 days.
Yes.
Inamaanisha you can make it A lifestyle.
Ikuwa
Kabisa.
Hiyo yenyewe hadi niko so sure saizi hata mwili yako there's a way it's feeling light because your spirit man is full
lifestyle.
Kabisa.
and also your body feels way better.
Kabisa.
So vitu zenye unaweza kuavoid, avoid.
Yeah.
And vile umesema, the word of God inatuambianga those who dwell at the place of the Most High.
Yes.
Si wenye wana visit.
Ah ah.
Because kama ulikuwa hiyo 21 days alafu you're gone, it means ulikuwa na visit too. But tunaambiwa those who dwell.
Yes.
So even after fasting, endelea kukua in the presence.
Kaa tu hapo kwa hiyo
Kabisa.
Otherwise utakuwa drained after some time.
presence ya Mungu. Yes.
Everything ulikuwa umepata kwa 21 days gone.
Yote
Na ile the
Because
kuisha.
best thing about this God of ours, anatuambiaga tukimkaribia inatukaribia.
Yes. Anatukaribia.
yes.
Na sasa akiendelea kutukaribia, tunamalizia kipindi, but before that we want to remind you from next week we'll be having back our segments
Eh. Eh.
Yes.
zenye mmekuwa mkitamani, mumepiga simu, tumesikia, and we are returning all the segments zenye zilikuwa from the right trends.
Kabisa. Na zingine mingi maridadi.
Tunakuletea a little bit of changes,
Eh.
Yeah.
but you will love it. Next week tutakuwa na David King.
Kabisa.
Najua umemuulizia iko wapi, lakini kuna venye mwili nasema hebu to take a break kidogo, but he'll be right back huku.
Ime scream scream kidogo.
And thank you for being with us.
Yeah.
Attitude of gratitude, tembea nayo as we finish the fast.
Yep.
Continue, endelea tu polepole, eat slowly, ensure you exercise, na pia dwell in the presence of God.
Yeah. Dwell.
Kabisa.
Jina langu ni Laura Nell.
Call me Professor Mikey Mikey, the only man with a double nomenclature, the most beautiful man of Africa. You can also call me yours faithfully, the boy with the best. Jamaa iko na ID mbili, one for the head, one for the legs.
Eh.
Tuk, tuk.
Hadi Mike imesema
All right.
Are?
take me to the side.
Take me to the side because sawa, one for the
Eh. One for the head, one for the legs.
okay, must be nice. Jina langu ni Rachel Kahugu. It's been real, guys.
Yes. Na wewe tunapatana nawe wapi?
Yep. Leo ni lini?
Leo ni Sato.
Okay, yeah, leo ni Saturday. So si tutapatana Monday, Raushwa at 7:30 mpaka 10 in the AM.
Ehe. Ehe. Usikose.
Usikose, but make sure kesho uende kanisani.
As kabisa.
Tafadhali.
Yes.
As for me, Monday to Friday, pale ndani ya MBCI Radio kuanzia saa 9 mpaka saa 1 in the evening tukiwa na the beautiful Faith Mwema.
Eish.
Yes.
We.
Alafu inakuwa ni wakati wa kushukuru Mungu na
Amen.
Ehe.
kufanya mambo great things.
Vile inafaa.
Yes.
Hey.
Asante kuwa na sisi and tuendelee the attitude of gratitude.
Yeah.
Thank
Gratitude.
SNS utuambie mambo ya
you so much for coming, Rachel.
It's a pleasure.
SNS, tunatakaga kukusikia kwa SNS.
Oh, SNS tunakuanga kila Saturday from 10 a.m. till 1 in the PM.
Hey.
Uh-huh.
Na Rausho pia tunapatikananga from 7:35 mpaka 10 a.m.
Uh-huh.
Si ndio 10 a.m.
By the way, hizo msiki za
Yes.
Na kesho mwende
SNS,
Uh-huh.
church.
Eh, kesho.
hizo msiki za SNS nasikianga sina ni donjo.
Leo hadi tumekuwa DJ. Leo
Shini,
By the way,
ungetupata.
hey,
leo tulikuwa DJ.
Huhu!
seriously, DJ Ka,
Wewe, don't joke.
Ungetusikia.
DJ Kags and DJ Nell.
Ati DJ Kags.
Kags, Kags, Kags,
Ati ah, wewe
Hey.
Kags.
guys.
Hey, this is real.
Thank you. The show has been amazing.
Woo, woo, woo.
Back to the Cross inakupeleka aje, by the way?
By the way, imagine it's the first time nimekuwa on the right show.
I know.
Na sikuwa
Seriously.
Where have you been all
nimenotice.
Ah.
this time?
Imagine.
Where have you been?
This family is amazing.
And we welcome you.
Hata kama it's the first time, thank you. You guys are amazing. Muendelee hivyo hivyo. God bless you. God be with you. Sina maneno mingi. And thank you for inviting me.
Tunamalizanga tukisema grace and peace.
Grace.
Grace.
Grace and
Grace.
5 is the number of grace,
yes, 2
Ehe, grace and
then peace.
is the number of peace.
peace. Sawa, grace and peace.
And peace.
Aya, to take it from the top, tufanye sisi wote.
Grace and peace.
Aya, nawapea countdown. Mko ready?
Kabisa.
Go ready?
Aya.
Hata watu ya nyumbani.
Aya, in the count of 5, 4, 3, 2, 1,
For
Grace
grace and
grace and
and
peace.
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 Bye bye.
Woo! See you guys. Mimi
Bye.
Thank you for being with us.
nimeondoka.
Yani usha left.
Hey.
Surely.
Surely.
Sumengoja kidogo.
Haraka aje hata tujatoka.
Ah.